Mama. Mama. Haya maajabu ya dunia tena. Sasa hichi ni kitu gani hichi? Bwana ndugu yangu, mimi nilikuwa nakuona ni mtoto mdogo mwenye kusura kadogo kadogo, kasura kako ni ka baby face. Kumbe ndugu yangu una mvi. Mama! Kumbe ndo maana siku zote unavaga kibarakashia chako kile unakificha, kumbe kwa kichwani kuna vitu ambavyo unaficha. Yaani mimi mvi imekuja tele tele. Maskini ya Mungu, kama ningegundua kipindi kile, bwana ningekutia ngendembwe kipindi kile una kasura kako ka baby face ambako kazuri kazuri, lakini sasa ushakuwa mbabu wewe. Wewe ushakuwa mwajuza wewe. Hasa kwa taarifa kale kadem kako kale ambao kanajitoa nani? Haka kanajma haka. Haka kanajma anaenda kukambia. Na kwamba bwana yule mzee asubuhi ni mjanja mjanja sana yule. Yule mtoto mshenzi mshenzi yule. Yule ni mbabu. Acha na naye mjinga yule atakuja kutia kisukari. Hasa kwa taarifa yako nampiga saundi na nikipiga saundi akikaa chini, mimi namtia mgendembwe yule. Hey! Wewe jichekeshe, wewe kata kata miuno tutajua mwenyewe. Lakini kama ukijua habari ndio hiyo.
Ushamaliza?
So nishamaliza.
Anakuuliza ushamaliza?
Mimi bado sijamaliza. Mimi kama kutilika natilika paka asubuhi.
Endelea. Waye tulia, tulia.
Kucheza cheza. Nitulie kitu gani?
Tulia. Nakusikia muda mwingi. What talk talk too much. Eti ukiwa ajuza ajuza, una mimvi mimvi, hizi mvi.
Sasa kumbe sio wajuze. Kwani uone miumvi yako hiyo?
Hizi mvi.
Kwani midule gani ambayo uko nayo?
Hizi wanaita bleach. Some bleach.
Ni bleach?
Kama ulikuwa hujui, kesho wananchi, kesho tunaingia dimbani, tunacheza na Mwarabu. Kesho Young Africa Sports Club tunacheza na Belouizdad. Emsema Belouizdad.
Isomvis. Ah!
Unaharibu bleach yako yeye, geuka vizuri mchenzi wewe.
Mpaka midule gani jamani huyu?
Hapa hii bleach wiki ya mwananchi, kesho tunaingia uwanjani na kesho tumempa kiungo letu mshambuliaji, kiungo nuksi mikosi hatari Pacome Zouzoua.
Acha kujidanganya wewe. Yaani nyinyi mnajidanganya nyinyi.
Kesho Pacome Day kama ulikuwa hujui.
Yaani nyinyi mnashindwa kufanya vitu vya msingi, eti mnakujidanganya eti Pacome Dei. Pacome Dei ndio kitu gani hicho?
Msingi sekondari ndo nakuchana kesho Pacome Day.
Ndio utajua wewe sasa.
Ukiwa kama mwananchi lazima utie bleaching ile, lazima utie jezi yako, alafu kesho uwanjani mapema.
Alafu ukome kusema hiyo kauli hiyo. Mwananchi ujue kila mtu ni mwananchi.
Ushanielewa? Na kama ulikuwa hujui, sasa hivi wananchi tuna kesi. Tutafuta kila kona na polisi. Polisi kila kona anatutafuta. Tunkandika hizo. Juzi kati hizo. Na kama unabisha kola sema polisi kibonde.
Acha ujinga wewe.
Sema polisi kibonde.
Sasa ngoja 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 Masuala ya polisi mia nusu nini?
Ah, sema polisi kibonde uone. Hizo.
Wewe usionyeshe masuala kijinga jinga hayo.
Hizo.
Usionyeshe ujinga ujinga bwana wewe.
Ogopa tano Mko vile kosti kule na nyie.
Usionyeshe ujinga ujinga wewe. Acha upumbavu bwana wewe.
Na nyie mko vile kosti.
Sasa kwa
Leo nyie jioni mwapigwa, mkipigwa nyie, si kesho twampiga mtu twawalipizeni nyie kupiga. Belouizdad wale wamefika. Tumeanza fitina ndogo ndogo. Tumewapeleka wachezaji Manzese. Hivi taarifa ambazo nilizokuwa nazo, wachezaji wao sita washaibiwa simu na vishandu wezi wa Manzese.
sawa.
Yule mpishi wao nasikia wakati anaenda kuoga kakabwa sema alikuwa hajabeba kitu cha mansuli sijui taulo. Ndio nusula yake.
Hapo sasa unataka kunichokoza mimi wewe. Kwa sababu unanivaa msuri hapo, unataka kuongea ujinga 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 wako.
Ushanielewa eh? Nakupa exclusive. Sema exclusive.
Exclusive.
Nakupa sasa hiyo. Mimi kama ulikuwa jinsi asubuhi nipo kwenye kamati ya ufundi. Ile kamati ya kunyunyiza nyunyiza, kamati yetu ile. Sisi ndo maarufu Majini FC.
Kumbe wazee wa kunyunyiza eh?
Wewe usihangaike sema Majini FC.
Wazee wa kupiga matinginya tinginya eh?
Asubuhi ndo naenda sasa huko kwenda kufanya mambo yangu makao makuu.
Majini FC. Haya bwana. Sawa.
Hili kesho mwalabu afe. Kwanza anze leo kolo life.
Mimi nakutakia safari njema.
Ha, asubuhi ni mapema.
Sasa sikiza, kabla safari yako hujaanza hiyo.
Kwanza lakini si wajua yule akishinda goli siku hizi anafanya hivi. Si wajua?
Mama, eti kinakata viuno. Mama, asa mambo gani hayo?
Si wajua yule?
Hauna mimi nije kukata kidogo hapa.
Wewe tulia wewe.
Ngoja, angalia kwanza unapoelekea.
Kumbe shezi mmoja mkubwa wewe. Waniongelesha ongelesha wanizugazuga. Hili nioneana njia unirudishe kule nianze mwanzo eh.
Haina haja ya kurudi.
Sasa kwa taarifa yako, mimi sianzi mwanzo, mimi sina jini mkubwa.
Sasa ngoja nikwambie, sawa, haina shida.
Jini FC.
Wewe unataka kupita hapo? Basi ndugu yangu, kama utakwenda kwa mtu wa Ngendembwe, geti liko wazi hilo.
Au sio?
Unataka kutokea mtaa pili? Ukiingia pale ndani utajikuta uko chumbani kwangu.
Alafu sasa ngoja nikuoneshe ninavyo, mimi si ndo Majini FC, ngoja nikuoneshe ninavyoenda njia.
Haraka haraka, chapu kwa haraka. Mimi nakutia Ngendembwe wewe. Unaeleza kitu gani? Mama! Kumbe mtoto mchawi huyu.
Huyu mtoto mjinga huyu. Kumbe kweli bwana na Majini FC hawa. Mama. Haki ya Mungu mimi nilikuwa najua ategeka mjinga huyu. Maskini ya Mungu kayayuka. Kayayuka kama ubuyu. Kayayuka kama hewa, kawa hewa. Mimi naona hewa tu. Hawa bwana ndio maana Mayele analalamika. Ndio maana kila siku analalamika katika Instagram, katika TikTok, anapigwa Majini FC. Hawa kweli Majini FC hawa. Hawa cha msingi hapa anakuwa njia zari. Huyu mjinga sasa karudia kinyume nyume. Huyu si nataka nikampige ngendembwe. Huyu mjinga atakuja kunipiga ngendembwe.